Hakuna mtu ambaye hajapitia utoto, haswa kila mtu amepita katika stage mbalimbali, ambazo stage hizo kama mwanaume basi lazima utakuwa ulicheza mpira, na mpira wa kipindi hicho ulikuwa ni wa tofauti kabisa, kwa sababu ulikuwa ni moja kati ya mpira ambao ulikuwa upo kimtindo fulani hivi, ukijaribu kufikiria basi inakuletea picha fulani hivi amazing. Basi leo nimekusogezea hapa kanuni za mpira tulizokuwa nazo wakati wa utoto, na hii ni moja kati ya makala safi. Kanuni namba 1, mtoto mnene daima alikuwa mlinda mlango. Hii ni moja kati ya kanuni ambayo wakati huo ilikuwa ikitumika. Kwanza kabisa mimi naitwa Jepson Paul. Tuanze na kuendelea. Sasa kanuni hii bana, mtoto mnene alikuwa yeye ndiye mlinda mlango. Yaani hapa namaanisha huyu ni beki. Ikitokea kama vijana watakuja wa upande wa pili watakuja vibaya vibaya, basi huyu beki mnene atatumika kuweza kutumia mwili wake kuweza kuwazuia wale ambao watakuwa wanataka kufunga. Basi kanuni namba 2 ilikuwa mmiliki wa mpira ndiye anayeamua nani acheze, nani asicheze. Basi hii ni moja kati ya kanuni pia, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na mamlaka. Kanuni namba 3, kama haukushiriki kutengeneza mpira huchezi mechi. Kwa hivyo na wakati wa kutengeneza mpira bana, inatakiwa ukusanye makaratasi. Hapa mifuko, wakati huo tulikuwa tunatumia mifuko ya plastiki pamoja na vitu mbalimbali. Sasa hapa bana, ili uweze kucheza mpira inabidi ukusanye makaratasi. Ukusanye makaratasi yale ya mifuko, uyakusanye, basi ulete hata mitano mitano, basi mpira awepo mwamba msukaji wa mpira aweze kutengeneza mpira huo. Basi akishautengeneza bana, sasa unakuwa ni wa kwake. Kanuni namba 4 ni kwamba mwenye mpira akikasirika mchezo unakwisha. Mwenye mpira hataki kukasirika. Akikasirika tu anaondoka na mpira, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka. Kanuni namba 5 ni kwamba ukigonga vidole vyako kwenye jiwe na damu ikatoka, unafunika eneo la jeraha kwa mchanga kama huduma ya kwanza na mchezo unaendelea. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho nilikifurahia sana wakati huo. Na mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimepitia huko na tulikuwa tunaupiga mwingi sana. Sheria namba 6 ni kwamba humpigi chenga sana mmiliki wa mpira. Hili inaweza kusababisha kuchukua mpira wake na kumaliza mchezo. Hiki ni kitu pia ambacho kinafurahisha sana. Ili hutaki kumpiga chenga ambaye anayemiliki mpira, kitu ambacho ukikifanya bana unaweza kapelekea mchezo ukaisha, kwa sababu yeye huwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao hataki buguza, anatakiwa acheze, yeye ndo apige chenga. Yaani yeye anatakiwa acheze na hutakiwi kumchezea vibaya, hutakiwi kumpiga vibega, anatakiwa aheshimike. Hizi ni moja kati ya kanuni za wakati huo. Pia hakuna kuotea. Ukiotea bana, kinachotokea ni hatari. Katika mechi hiyo, sheria namba 8 bana, hakuna refa. Hakuna refa, lakini sheria zipo. Sheria zipo, lakini hakuna refa. Kuna kosa tu ikiwa kosa, hakuna kosa. Kuna kosa tu ikiwa kosa ni kubwa. Hakuna makosa yani katika mchezo huo, ila kosa tu kama likiwa kubwa basi ndio litakuwa kosa kubwa, lakini hakuna kosa lolote ambalo linaweza kupelekea kwamba labda penalty ipigwe, labda nini ipigwe, au kona au nini. Hakuna kosa. Labda kosa likiwa kubwa kabisa, hapa namaanisha sidhani, kwa sababu ukimpiga ngwala mwenzako, ukimuumiza, basi na yeye anakulia timing. Wakati mwingine ukija vibaya, basi unakula na wenzako. Sheria namba 10 bana, wachezaji bora wawili hawawezi kuwa kwenye timu moja. Kila mtu anachagua wachezaji wake, kwa sababu unapocheza mnakuwa mnafahamiana. Kwa hivyo yule ambaye anajua kucheza anakuwa upande wa pili na wewe anakuwa upande wa pili. Mchezaji bora uwanjani daima yupo kwenye timu moja na wa mmiliki wa mpira. Kama mchezaji yupo mmoja kati ya wale wachezaji wawili ambao nimekutajia katika sheria namba 10, basi wachezaji akiwa ni mmoja kati yenye mwenye uwezo mkubwa, basi atakuwa timu moja na yule mmiliki wa mpira, na hii haipingwi. Namba 12, daima kuna nyumba ambapo mpira ukidondoka huko tulijua mchezo umemalizika, hivyo lazima mjilinde usiende huko mpira. Wakati mnacheza kuna nyumba ambazo mpira ukienda tu huko basi ujue mpira huo hamupati. Na nakumbuka kwa upande wangu kuna sehemu moja hivi kulikuwa na kijana mkubwa ambaye yeye alikuwa ni mkubwa, alikuwa hapendi tukicheza yale maeneo. Sasa alichokuwa kikifanya yeye Ni anasubiria tu mpira uje. Ukija tu anasubiria yule atakayeenda kufuata, basi atakuwa amekula cha moto. Kwa hivyo ulikuwa ukienda tu mnauacha. Basi kutofautisha timu, moja ya timu inavua mashati yao, nyingine inavaa. Hiki ndio kitu ambacho kwa kinaweza kutofautisha, hakuna chijizi hapo. Sheria namba 14 ni kwamba mchezo unaweza ukamalizika wakati wa giza, wakati hatuoni mpira kabisa, ndio mchezo huo unamalizika. Hakuna eti kwamba dakika 90. Hasa mpira ukimalizika giza, tunatawanyika katika makundi tukichekeshana hadi tunapofika nyumbani, kukutana na adhabu nyingine kutoka kwa wazazi wetu. Ndio sheria iliyokuwepo bwana. Mpira unaisha baada ya giza kutokea. Hizi ni moja kati ya sheria ambazo nilikuwa nimekuandalia za wakati huo kabisa, na hii ni makala na hii ni Jason Paul TV.